Nilishai pia kuishuhudia ni kwa habari ya miguu. Nilikuja hapa nikiwa na changamoto ya miguu, miguu ilikuwa inatoka vidonda, lakini mpaka sasa hivi nimepona, niko vizuri kabisa, sina shida yoyote. Shuhuda nyingine ni kwa habari ya uchumi. Wakati naanza kufuatilia madhabahu ya House of Peace, naweza nikasema kwamba nilikuwa niko chini sana. Kwa mwezi nilikuwa naweza kupata oda moja, yani oda moja kwa mwezi. Lakini baada ya Mungu kunikutanisha na madhabahu ya House of Peace, nikaona mabadiliko na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, nimetoka kwenye hali ya uchumi wa chini, tumepanda kidogo, tumepanda, yeah. Lakini hii nitaiunganisha pamoja na hii ushuhuda wa biashara. Namshukuru Mungu, mwezi wa 11 alinipa neema, kupitia hivyo hivyo, yani nilianza kidogo, lakini kupitia neema ya iliyoko mahali hapa, hapa kuna neema ya maongezeko, sijui kama mlisha kina ndio hicho kitu. Kwa hiyo nimeongezeka mpaka nimefungua biashara. Namshukuru Mungu. Kutoka online mpaka kuwa na duka. Ili ni ombi ambalo nilikuwa namuomba Roho Mtakatifu anisaidie ni kwa habari ya kuhama viwango vya maombi. Unajua kuna muda unaweza ukawa unaomba vitu unavyo, yani ukiangalia una mzigo mkubwa wa kuombea, alafu upo kwenye viwango vidogo vya maombi. Nikawa naomba Roho Mtakatifu anihamishe viwango vya maombi. Na nilikuwa natamani sana kunena kwa lugha. Na sikumbuki ni mwezi wangapi, lakini ni mwaka huu Mungu aliniwezesha nikaweza kunena kwa lugha. Na hiyo imenisaidia sana. Kama kuna mtu ambaye anachukulia labda kunena kwa lugha ni kawaida, weka kiu ndani yako. Kuna muda unakuwa hauna cha kuomba ila unasikia mzigo. Inasaidia kama unaweza kunena kwa lugha, unaweza pia kumwambia Mungu asante, ukaendelea kunena kwa lugha na ukashangaa katika kuendelea kunena kwa lugha maombi yakaja. Kwa hiyo ukaendelea kuombea, ama katika kuendelea kunena kwa lugha unaweza ukapata amani juu ya kitu ambacho kwa kinakuumiza moyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hili.
Sijui nikupe nini siku.